Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba ameihakikishia jumuiya ya kimataifa kwamba serikali ya Tanzania itaendelea kuwekeza fedha za kutosha kwenye sekta ya kilimo ili kuongeza uzalishaji wa mazao na kuifanya nchi kuwa ghala la chakula duniani. Mheshimiwa Dr. Nchemba amesema hayo wakati aliposhiriki katika mdahalo wa viongozi wa ngazi ya juu wa nchi za Afrika kuhusu chakula na kilimo ulioandaliwa na taasisi inayojihusisha na uhamasishaji wa masuala ya kilimo barani Afrika, AGRA, kando ya mikutano ya kipupwe iliyoandaliwa jijini Washington DC nchini Marekani. Alisema kuwa serikali imeongeza bajeti ya kilimo kutoka wastani wa shilingi bilioni 250 hadi kufikia shilingi bilioni 950 katika bajeti inayotekelezwa hivi sasa, na kwamba mwaka ujao bajeti hiyo itaongezwa ili kutimiza malengo ya serikali ya kuifanya sekta hiyo kuwa na tija. Naye mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo alisema kuwa benki yake imewekeza zaidi ya shilingi bilioni 500 katika kuendeleza kilimo nchini Tanzania kwa kuwawezesha wakulima wa kati, wakubwa pamoja na taasisi kadhaa zinazojihusisha na kilimo, na kwamba juhudi hizo zitaendelezwa kwa kuwa kilimo ni uti wa mgongo wa taifa. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya AGRA ambaye pia ni waziri mkuu mstaafu wa Ethiopia, Mheshimiwa Hailemariam Desalegn ameisifu Tanzania kwa mikakati inayoichukua ya kuendeleza sekta ya kilimo kwa kuwahusisha vijana na kwamba mpango huo unatakiwa kuigwa na nchi nyingine barani Afrika. Kutoka Tupo Media, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Hadi wakati mwingine.